Sasa mimi nifupishe mazungumzo yangu. Nataka kuwaambia tu wanaharakati, tusiwaingize Waislamu katika matukio, katika mambo ya kimihemko. Kundi la Hamas ni kundi la kisiasa ambalo lina mrengo wa Kiikhwanul Muslimin, na kuna makundi kama Fathu, makundi ya jihadi na nini na nini. Yani wao hawaangalii, wao wanachoangalia kapata fursa, kalipua, kakimbia. Haangalii huku nyuma kamwacha nani na hali itakuwaje. Wao hawaangalii, kama inavyofahamika katika nchi mbalimbali. Kweli wana silaha, wana hiki, lakini hawana silaha ya kupigana na Myahudi. Hawana silaha hiyo. Lakini wako tayari kuanzisha mapambano kama hayo, na wala hawaangalii maslahi au madhara yatakayojitokeza baada ya hapo. Hawaangalii hilo. Na sisi huku nako ambao twapelekwa tu, twahamasika tu. Ndio namna hiyo Waislamu, nchi za Kiarabu, wanafiki hawa hivi wala vile. Wataka nchi za Kiislamu sasa waingilie kati wapigane na Myahudi. Wana uwezo, wanazo nguvu. Maana wao agenda yao sasa Mayahudi si Gaza tu, wanalo lilenga mbali kabisa. Netanyahu kashasema tutafika mbali tu. Je, twaweza kuwazuia wasifike huko mbali? Twaweza? Tunazo nguvu hizo? Imani hiyo ipo? Ile imani ya kisawa sawa ipo? Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipewa miongozo kuhusiana na hawa Mayahudi hawa. Katika miongozo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, nitazisoma baadhi ya ayat katika sura Al Imran aya 118 mpaka aya 120, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, alkhitabu lilmu'minin, enyi ambao mmeamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, msiwafanye kuwa ni wendani wenu, yani marafiki zenu vipenzi wasiokuwa nyinyi, wale ambao si katika nyinyi, msiwafanye kuwa ni marafiki wa ndani kabisa kiasi ambacho mkawa mwawapa siri zenu, mikakati yenu, mipango yenu, kwa sababu la ya'lunakum khabala, wao hawataacha kuwafanyieni nyinyi uharibifu. Wakijua mipango yenu watatafuta namna ya kuiharibu, wakijua siri zenu watatafuta namna ya kuziharibu, wakijua maendeleo yenu watatafuta namna ya kuiharibu. Hawapendi nyinyi muendelee. La ya'lunakum khabala. Lakini sisi kwa asilimia kubwa Waislamu wengi ni vipenzi wakubwa kabisa wa Mayahudi na Manasara na wengineo katika washirikina. Tukiletewa Myahudi kaja kwa sura hii tutampenda, hatuangalii Uyahudi wake, maadamu ajua kupiga cross vizuri, afunga vizuri, mimi nampenda sana huyu, ni actor mzuri sana, atampenda. Haangalii tena Uyahudi wake. Mambo ya Uyahudi kule bwana. Wana mikakati mingi na mipango mingi ya kuhakikisha kwamba wewe uwapende wao, na nyinyi mtawapenda tu. Waddu ma anittum, wao wanayapenda yale ambayo yanawapa tabu nyinyi. Kila jambo ambalo linawatesa nyinyi Waislamu, wao ndilo wanalolipenda. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, chuki zimedhihiri kupitia vinywa vyao. Maneno yao tu wanayozungumza utaona kwamba huyu ni mtu ana chuki. Si maneno, mambo yaliyopita DP World hapa, ukisoma kwenye mitandao utaona watu wana chuki na udini, ule ugalatia umewajaa katika vifua vyao, si kitu kingine. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, chuki zimedhihiri kupitia vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbar. Allah anasema hivi, na yale ambayo yamefichwa na nyoyo zao ni makubwa mno, yanatokota katika nyoyo zao, unashindwa tu. Qad bayyana lakumul ayat in kuntum ta'qilun, tushawabainishia aya zetu tumewabainishieni nyinyi, lakini mkiwa mwafahamu, mkiwa mna akili. Mnazo hizo akili? Mnazo hizo fahamu? Sasa wewe jitoe fahamu tu, lakini wao wako hivyo. Ha antum ula tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda hawa na wao hawawapendi nyinyi.
Allah ndivyo anavyotuambia, watu'minuna bilkitabi kulli, na nyinyi mnakiamini, mnaamini vitabu vyote, lakini wao hawaamini kitabu chenu. Wa idha laqukum, na wanapokutana na nyinyi, qalu amanna, huwa wanasema sisi tumeamini. Wa idha khalu, na wanapokaa faragha, addu alaykumul anamila min alghayr, wanauma vidole, vyanda vya vidole vyao wanaviuma kwa sababu ya chuki, wanawaumia vidole kwa zile chuki. Qul mutu bighaidhikum, waambieni hawa watu kwamba kufeni na chuki zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur. Kisha anasema Allah katika aya 120, in tamsaskum hasanatun tasu'hum, likiwapata nyinyi jambo jema, mkawa kuna jambo zuri limewapata Waislamu, jambo la kimaendeleo, jambo la kuwanufaisha, jambo la ustawi wa dini yao, wao linawaudhi. Hiyo ndio tabia yao. Wa in tusibukum sayi'atun, na likiwapata wao jambo ovu, mwateswa, mwadhalilishwa, mwabaguliwa, mwanyimwa haki zenu, mwadhulumiwa, mwakandamizwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yafrahu biha, wao wanafurahi kwa hilo. Wewe soma tu katika mitandao huko utaona habari namna wanavyofurahika, wache wapigwe, wametaka wenyewe, awe kadha, wanafurahi. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, in tasbiru wa tattaqu, ikiwa nyinyi sasa mtafanya subra katika dini yenu, mkasimama sawa sawa na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitawadhuru nyinyi kwa jambo lolote, hamtadhurika na vitimbi vyao. Wallahu bima ya'maluna muhit, na Allah ni mwenye kuyazungukia yale yote wanaoyafanya.